Staili gani unaipenda sana ukiwa kwenye swala zima la mahaba?
Kwani style gani unaipenda?
Niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Ebane, nipo sehemu napiga story na mshikaji wangu wa maana ambaye leo tumekuja kumtembelea. Kumbuka kwamba tupo kwenye Love Story ambayo hapa tunadadavua masuala mbalimbali kuhusiana na mahusiano au mapenzi. Ebane, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Barida.
Naona umependeza sana.
I say kazi ya Mungu ina makosa, lazima nipendeze kwa sababu ndo kawaida yangu.
Naomba tupige story moja mbili tatu kuhusiana na swala zima la love story. Nikisema mapenzi, nini kinakuja kichwani kwako?
Kwamba ukizungumza mapenzi kipi kinakuja kichwani kwangu? Mapenzi si ndo chachu, ndo furaha ya dunia, ndo maua ya dunia kwa sasa hivi dunia tunaishi sasa hivi.
Mapenzi yanawatesa wengi, yanawafurahisha wengi. Je, umewahi kuteswa na mapenzi?
Niliwahi kuteswa lakini si kama wanavyoteswa watu wengine. Unajua watu wengine wanateswa na mapenzi hadi kiasi kwamba anaamua kuchukua maamuzi ya kujiua, ya kuwachukia watu, ya kusema kwamba mimi sipendi jinsia ya kike, sipendi jinsia ya kiume. Mimi bado sijafika huko. Bado ni zile rasha rasha za mapenzi ambazo nishawahi kuteswa, sio ile mvua kali ya mateso ya mapenzi. Bado mimi haijanifikia.
Na ikitokea kwamba siku moja upo kwenye mahusiano yakakukuta ukapigwa na kile kitu kizito au mvua yenyewe ambayo ni nzito, maamuzi yako wewe kama wewe yatakuwa ni yapi?
Nikipigwa na hiyo mvua nzito ya matukio ya mapenzi, maamuzi yangu yatakuwa tu kwamba ni move on, baada ya ku move on nianzishe mahusiano mengine mapya. Maana siwezi kusema sitopenda tena kwa sababu dunia yenyewe ndo tunayaisha hayo mambo.
Ni aina gani ya mwanaume wewe huwezi kumdate, huwezi kuwa naye kwenye mapenzi?
Asiyejielewa. Asiyejielewa, mwenye maneno mengi.
Kujielewa kivipi? Hem, tuweke wazi ili tuweze kuelewa mwanaume ambaye hajielewi kivipi.
Unajua kuna mwanaume ambaye hajielewi na kuna wanawake ambao vile vile pia hawajielewi. Unaweza kuwa hapo kwenye mahusiano na mtu yani yupo yupo tu, yani yupo yupo tu, yani kiasi kwamba yani si wa kulia, si wa kushoto, si wa mashariki, si wa kaskazini. Maana yeye kokote utaka kumweka, yani hana msimamo, yani maana haeleweki. Leo atakuja na swala hili, ndani ya dakika 5 ashabadilisha swala lingine, maana ni mtu ambaye haeleweki, yani kivyo tu yani.
Natokea na sura ngumu vibaya mno, alafu sina hela pia, nakuja kwako nakwambia Mariam, mimi nataka nikudate.
Lakini jua mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kitu ambacho kinakuja automatically. Unaweza kawa una pesa na sura yako ngumu hiyo, sura kama iliyokanyagwa na ng'ombe, lakini ukajikuta mimi nikakupenda tu na huna chochote. Na unaweza ukaja handsome, sura yako nzuri, una pesa zako, lakini nikakupuuza nikakuona kama takataka. Kwa hiyo moyo kwanza, yani ushawishi, yani moyo wangu, yani ushawishi moyo wangu, yani moyo wangu utokee kukupenda. Ndipo mambo yatakuwa vizuri.
Tunakuwa na changamoto nyingi sana hasa hapa kwetu wa dada kujirusha au kutuma porn mitandaoni. Wewe unalizungumziaje swala hilo kama mwanamke?
Unajua siku zote hakuna mwanamke anayetaka kujizalilisha. Na hakuna mwanamke anayetaka mwili wake au sehemu zake za siri ziwe matangazo au ziwe public. Lakini sema watu tunawaamini, watu tunawatumia hivyo vitu ndio watu wanaotuzalilisha sisi. Inapofikia hatua mawasiliano hayapo tena vizuri, hampo tena kwenye ile dating yenu, mshazinguana, ndio mtu anaamua kukudhalilisha. Hakuna mwanamke anayetaka ile mambo. Ni kitu ambacho kinakuja tu. Na maana kinakuja mwenyewe unakuwa hukijui kama hichi kitu kinaweza kikatokea muda wote, na maana unamwamini mtu. Kama hata wanandoa pia wanavyoaminiana, mwisho wa siku wanafika kudhalilishana kama hivyo.
Unawashauri nini hao watu ambao wanafanya tabia kama hizo?
Ni washauri tu akina kaka kwamba waache huu ni ulimbukeni. Hayo mambo sio kabisa. Leo hii unamfanyia dada wa mwenzako hivyo, wakati ujue dunia ni mzunguko.
Ebane, dada zangu, kaka zangu ambao wanakumbwa na matatizo kama haya, mmemsikia dada hapa alivyofunguka, akafunguka vizuri. Amewashauri, ukizalilishwa na mtu ambaye umetokea kumwamini sana, usikate tamaa, usivunjike moyo, piga moyo konde, anza moja.
Na nyie wanaume ambaye mtu akikuamini unaendelea kumzalilisha, ebane, siku yako ipo, kizazi kitatafunika. Kama sio kwako ni kwa watoto wako, kama sio kwa watoto wako ni kwa wajukuu zako. Ebane, tuendelee tu na story yetu. Sasa kitu gani hukipendi? Kitu gani hukipendi unapokuwa kwenye mahusiano?
Kitu ambacho sikipendi ninapokuwa kwenye mahusiano ni uongo tu. Mimi sitaki uongo. Sitaki uongo. Unajua kwamba kiasi kwamba mtu anaweza kana kudanganya, unaona mbona huu ni uongo kabisa. Yaani mtu anakulazimisha uamini uongo wake na wakati mwenyewe unajua huu ni uongo. Na pia sitaki mtu ambaye hajatulia, ni ile mtu wa kuchiti chiti tu, leo yupo hapa, kesho yuko pale. Mimi nataka mtu ambaye yupo na msimamo wake. Yaani kama ni mimi ni mimi tu, kwa sababu mimi mwenyewe simchiti, kwa nini anichiti sasa?
Nauliza kitu kitata kidogo. Staili gani unaipenda sana ukiwa kwenye swala zima la mahaba?
Kwani style gani unaipenda?
Nyingi tu, nyingi nyingi.
Kama ipi?
Mi ndo nimekuuliza kwanza nijibu, afu nitakujibu pia. Nitakujibu.
Oh, kwa hiyo natarajia jibu kutoka kwangu.
Hapana, na niseme ndio kwa sababu nimeuliza swali.
Okay, kama unataka swali, kama unataka jibu, inabidi kwanza wewe nijibu kwanza, wewe ni ipi unaipenda?
Napenda kuchuma sana mchicha. Aya, kwa upande wako?
Mimi sina yote nayoipenda kwa kweli. Mimi sina yote nayoipenda.
Ebane, huyu dada mshikaji wangu hapa, yeye kwa upande wake haelewi hata moja. Lakini tupo kwenye love story hapa, tunapiga maswala ya ndani kabisa ya swala zima la mapenzi, na bado tunaendelea na story yetu. Ebane, unatuambia kwamba hupendi style yoyote.
Ndio sipendi.
Kwa unapokutana na mtu wako labda anakwambia bwana, mimi leo ningetaka baby tufanye hivi, kitu ambacho labda sidhani kama kwako kuna kigeni, labda hutaki tu kuzungumzia, lakini amekwambia bwana, mimi nataka style fulani. Wewe utamjibuje na mpo faraga?
I say. Hapo mimi cha kumwambia nikamwambia mimi wewe sijui, kama atanifundisha basi anifundishe.
Ebane, umesikia hapa bwana, sister haelewi chochote kile, yeye anapenda mpaka wewe ukiwa naye kwenye bedi 6 kwa 6 ndo uweze kutoa na maufundi maukungwi ili aweze kuelewa show. Tunaendelea kupiga story hapa kuhusiana na swala zima la mahaba, au unaweza ukasema love story kwa lugha ya wenzetu. Ebane, kwa nini swala zima la watu kwenye mahusiano wanakuwa sio waaminifu sana na mahusiano yanakuwa hayachukui tena muda mrefu kama tulivyozoea siku zote?
Unajua bwana, hiyo ni changamoto iliyopo na inatafuna watu wengi sana. Yaani niseme ulimwenguni kote ile swala linawatafuna watu. Unajua kwa nini usaliti umekuwa mwingi? Unaweza kukuta labda mimi nimetoka kwenye mahusiano, nimeachwa. Labda nilikuwa bado nahitaji yale mahusiano. Kwa hiyo nina stress zangu za kuachwa na wewe ukaja, nikaona kuliko kuendelea kuumia basi ngoja niwe na huyu kama spare tire. Sijakupenda ila nimekuweka kama waziada tu kwamba nipunguze yale maumivu niliyotoka nao kule. Tuna date baada ya muda, na maana mimi sijakupenda. Yaani wewe ni kama tu scraper tu pale, na maana uzibe tu ile nafasi ambayo kuna pengo, na maana jino ili meno haya ya Kichina. Na maana jino la Kichina na pengo langu sitaki pengo lionekane, unaziba tu pale. Si kwamba wewe ni perfect sana, si kwamba nimekupenda sana. Tunaishi, labda wewe unakuja kwangu kwa dhati kabisa unanipenda sana. Lakini unakuta mimi mwenyewe na stress zangu. Nishapigwa matukio kwa nilikotoka. Wewe hupo kwangu serious, mimi nipo kwako kwa sababu tu ya kuponya yale majeraha yaliyoko kwenye moyo. Ndio maana usaliti unakuwa mwingi. Na kingine unaweza kukuta labda mimi nikazamiria kweli huyu kijana au mwanaume niwe naye nampenda kwa dhati, na wewe na ukawa na makando kando yako. Upo na Mariamu, upo na Fatma, upo na Georgina. Yaani wewe mtu huyu. Kwa sasa mimi ukija kwangu yani nakuwa yani nina furaha na wewe, na maana nakupa care, na maana nakuwa niko happy kabisa kwa ajili yako. Lakini wewe ukiwa na mimi huna happy. Yaani unafanya tu kwa sababu ushakuja kuni approach, si kwa sababu unanipenda. Unaona? Ndio usaliti hapo na kuanzia. Lakini pale mnapokutana watu wote, Huyu ashapigwa tukio la mapenzi, ashapigwa tukio la mapenzi, mkikusanyika kwa pamoja, mkitengeneza kitu mnakuwa mpo pamoja. Na sasa hivi changamoto ishakuwa nyingi kwa sisi wanawake. Asilimia kubwa wanawake wengi wanasema bora niwe na mahusiano ya mwanamume wa mbali. Ukimuuliza sababu nakwambia kwa sababu sijui na siyaoni anayoyatenda. Sioni SMS kwenye simu yake, sikuti picha za wanawake wengine kwenye simu yake. Na maana kila mtu yupo free na tunaaminiana kuliko kuwa na mahusiano na mtu wa karibu.
Kwa wanataka kutuaminisha kwamba mahusiano ya mbali ni mazuri kuliko mahusiano ya karibu.
Mahusiano ya mbali yana uzuri wake pile na pia vile vile na changamoto wake. Na mahusiano ya karibu ni mazuri na vile vile pia na changamoto wake. Wanavyodai wao, maana nishapiga story na kina dada wengi, wanadai kwamba mahusiano ya mbali ni mazuri kwa sababu kwanza kila mtu anakuwa na ile hamu ya kuongea na mtu kwa sababu hakujua, yani hamjawahi kujuana. Na kama hata huku mwanzo huku nyuma mliwahi kudeti kila mtu akaenda umbali, na maana anakuwa na zile kumbukumbu za yale matukio mlikuwa mnayafanya. Yaani hata kama atakusaliti anajua hili naenda kufanya hivi kwa sababu labda mwili, tamaa za mwili, lakini hatakuwa kwa ajili ya kukusaliti. Sasa wakasema changamoto nyingine ya hawa wanaoonana hapa kila siku, unaweza ukawa umetoka na mtu mnadeti kwenye dating. Mnatoka tu pale mlangoni. Akipita mtu mwenye yale makalio yale ya namna hii, unakuta mwanaume sasa hiyo hiyo anashawishika na yule, anapapa, yani muda huo huo, yani moyo unampwita. Unaona? Alafu ile kitu wewe ukikijua tu, mbona muda huu ndo nimetoka tu kumpa 1 2 3. Kwa nini hii hali ameonesha hapa? Yaani kiasi kwamba hata kama unatembea naye hanazama kabisa, yani anashindwa kukuelewa, yani anahisi kama unatembea na mwanaume mwenzake, kumbe ni mwanamke aliyetoka kufanya naye mambo ya dating. Kwa ndio maana kina dada sasa hivi wanapenda sana mahusiano ya mbali na ni mazuri wanavyosema wao.
Ebane, umesikia wewe mwenyewe umesikia kutokana na story ambazo zinaendelea hapa. Usijaribu kutongoza mwanamke ambaye ni kutoka hapa unaingia hapa. Mwisho wa siku utapigwa na kitu kizito. Pia wewe ambaye umetoka kupigwa na kitu kizito, alafu pia umempokea mtu, jua kwamba unaenda kumuumiza mtu kwa sababu hayupo moyoni mwako. Ebane, na wewe ambaye umetoka kumtongoza mwanamke, mwanamke anakwambia bwana, mimi nimetoka kuumizwa, afu kang'ang'ania. Mzee, atubembelezani. Tuendelee na stori zetu. Sasa tumesikia kwa upande wao watu wengine. Nataka kujua sasa kwa upande wako wewe, mahusiano ya karibu na mahusiano ya mbali, kwa upande wako wewe yapi bora?
Mi yote kwangu ni bora.
Kivipi?
Yote kwangu ni bora, lakini ukiangalia asilimia kubwa mahusiano ya mbali pia ni mazuri. Uzuri wake ni nini? Kwanza yanakupa changamoto sana, vile vile yananipa changamoto sana kuwa makini. Unaweza kukuta una date na mtu ana mashati mengi, yupo mbali. Kwamba mimi sitaki saa 6 uwe umezurura, uwe tu nyumbani. Yaani ufanye ufanyavyo lazima ile saa 6 itakuwepo upo nyumbani. Mimi sitaki usuke sijui na nini, hutasukwa kweli. Lakini wa karibu atajijua bwana, hata akija asiponikuta nitambembeleza bembeleza atanila. Lakini sasa kumbembeleza mtu aliyoko mbali nataka muwe na vipengele vingi.
Kwa ndo maana umesuggest kwamba bora mahusiano ya mbali kuliko yale ya karibu.
Bora mbali, ina maana mahusiano ya mbali mapenzi yanakuwa ni mapya kila siku. Usiposikia sauti yake unakuwa nimemiss. Lakini ya karibu ukipita hivyo mnakutana, mwisho wa siku mnachokana haraka.
Ebane, nimetoka kupiga story na Sister Mariam, ni jamaangu wa karibu sana, dada ambaye anakupa vitu ambavyo ni vizuri na ushauri mzuri kuhusiana na swala zima la mahusiano. Niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata update zote ambazo zinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kitu chochote kile ambacho sisi tutakiweka kwenye TV yetu ya Mauzo Classic TV.